Hello.
Yes, hello. Habari ya leo brother?
Mzuri kabisa.
All right, kwema eh?
Eh.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Ehe.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Ukweli.
Ulitutumia ujumbe ukasema uko na story na ungependa kufunguka leo.
Eh, ukweli.
Ni zamu yako baba, tuambie kuna nini?
Oh, mimi ni wa kutoka huku Machakos,
Oh,
but currently I'm living in Kitui.
Okay.
Machakos ni nyumbani.
Machakos ni nyumbani.
All right.
I was adopted,
You were adopted
yes, back in 2000.
in 2000. How old were you?
Wakati yeah.
I'm 30 now.
Wakati uko adopted ulikuwa miaka mingapi?
Siwezi kudanganya, tuseme miaka 8 ama 7.
Ulikuwa around miaka 10.
Yeah, around there, yeah.
Miaka 8 sasa.
Around there. So mzazi mwenye aliniadopt tumeishi naye miaka yote,
Yeah.
but akatuacha 2023.
Oh, alifariki.
Oh, pole sana. Alikuwa ni mwanamke, mwanaume?
Alikuwa mwanamke.
Oh, ni mama.
Ni mama.
Pole sana ndugu yangu, eh.
Pole.
So I had, saa hiyo time nilikuwa na mtu, kuna mtu nilipata tukakuwa rafiki na akakuwa bibi yangu.
Mtu ukisema mtu unasema mwanamke.
Mwanamke from 2018.
Oh, kuanzia 2018 ulipata kuna mwanamke ulikutana naye mkaanza uhusiano.
Tukaanza uhusiano.
Okay.
So tukaoana,
Yeah, mkaona mwaka gani?
tulioana, tulipatana 2018,
Alafu mkaoana lini?
tukaoana on 2021.
3 years later.
After 3 years.
Okay, eh?
So tukaishi naye vizuri
Yeah.
kabisa kabisa, but 2022 mahali hapo
Yeah.
my mom developed dementia. Sasa mwenye alikuwa ameniadopt
That was 2021.
2022 now.
Okay, endelea.
So yeye kudevelop dementia sasa lazima nimshughulikie, nifanye kila kitu, but she was able na kila kitu, si ati kuna mahali nilikuwa na struggle.
Yeah. Yeah.
But sasa mi nikaishi na madam tunaishi vizuri, but after mama ameaga
Yeah.
tukaanza, si unajua hizi unapata mama ameaga, unaanza kuambiwa wewe si damu ya huku, wewe si nini, vitu kama hizo.
Katika hii familia ambapo wewe ulikuwa adopted, huyu mama alikuwa na watoto pia ambao ni wake amewazaa.
Hakuzaa mtu.
Yeye hakuzaa.
But kuna wenye nilipata hapo.
Oh, kuna wenye walitangulia.
Kuna wenye nilipata
Ambao pia walikuwa adopted.
hapa kuwa adopted.
Okay, and
So nikaanza kwa hii damu sio ya huku, sio nini nini, mambo mingi tu.
Yeah.
But later tukiangalia vitu zake nikapata nguo zake zilikuwa na damu
Nguo za nani?
za huyo mama yangu.
Hizi nguo ambazo ulipata zikiwa na damu ulizipata wapi?
Nilipata kwa bedroom yake.
Hapo ni wakati ashafariki.
Hapo ni wakati ashafariki.
Na akifariki alikufa hospitalini ama alikufa nyumbani?
Alikufia tu hospitalini.
Kwa hivyo alienda akalazwa akakufia hospitalini.
Akakufia hospitalini.
Lakini sasa baada ya kuzikwa kwake, wewe ukiwa unafanya upekuzi ndani ya nyumba ukapata nguo zake ambazo ziko na damu.
Nikapata nguo zake zenye ziko na damu. Then mtu akaniambia like she was raped.
Ah, she was raped.
She was raped by mtu wako tu hapo nyumbani.
Alibakwa na mtu wa pale pale nyumbani.
Alibakwa tu na mtu hapo nyumbani mwenye anaishi naye.
So ukisema amebakwa na mtu wa nyumbani, what do you mean? Your adopted siblings ama
Kuna jamaa mmoja adopted, huyo ndio alimbaka, niliambiwa hivyo.
uliambiwa na nani?
Ni jamaa alikuwa anashinda hapo, alikuwa anafanya fanya kazi, anakuja kumuona.
Mtu wa kibarua.
Mtu wa kibarua.
Ndugu yangu, this is a very sad story. Katika story yako, katika message ambayo umetuma, umetuambia kwamba wewe mke wako ulimkuta na jambo lingine kwa choo.
Si ndio hapo ndio nakupeleka.
Yes, kwa sababu tuko ndani ya Sizikwi Nayo. Haya, twende dadi.
So mi kumpata ukapata sasa hizo nimeanza kufikiria mambo mingi, vitu mingi, vitu sielewi.
Yeah.
So ukapata sasa akili yangu imejaa, sielewi ni nini inaendelea. Lakini sasa siku ya kuzikwa tukiongeongea hivi nikakuja, I happened, nilishikwa tu na haja ile tu naenda kwa choo.
Yeah.
Nikaenda nikapata my wife, yani amesimama na jamaa anajua my friend.
Wewe ukiwa umeenda kwa choo ukapata mke wako amesimama na rafiki yako.
Huyo jamaa alikuwa amemkumbatia.
Amemkumbatia mke wako chooni.
Oho.
Wako chooni tena, wako kwa choo ndani.
Wakati wa mazishi watu wengine wanazika, wao wanakumbatiana chooni.
Walikuwa chooni.
Hiki choo cha nyumbani ni kwamba wewe ulisukuma mlango na ulipoingia ndani ya choo ukawapata.
Hapana, ni hizi zenye hazifungangwi. Unapata kuna ile ya wageni, kuna watu wa Nairobi venye kuna kuanga tu hivi hivi.
Sasa hii ilikuwa ni watu wa nyumbani.
Ni nyumbani.
Sasa wewe ulipoingia ukakuta mke wako ana hug very tight, tight hug.
Amehug very tight na huyo jamaa.
Huyu na jamaa rafiki yako ambaye unamjua.
Kabisa, hata ni yeye huwa anatubeba, anatupeleka pahali tunataka.
Sasa wakati amemhug walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wananongonozana ama walikuwa wanapigana busu?
Walikuwa Hapo sasa.
Walikuwa wanaangaliana hapo, sikupata wakiwa wanakisi.
Oh, lakini
Walikuwa wanaangaliana lakini wameshikana.
Walikuwa wameshikana.
sasa labda walikuwa wanasaidiana kujisaidia.
Ama labda walikuwa wanaomboleza ndugu yangu.
Ai, sasa unajua sasa after hapo mimi nilishtuka tu, lakini nikaona maybe hakuna big deal.
Na hapo ni ndani ya choo, sio?
Hakuna big deal.
Ni ndani ya choo. So after that wakarudi huku.
Wakati mkeo alikuwa na yeye, reaction yake ilikuwaje?
Alishtuka.
Alishtuka.
Akaniambia huyu jamaa alikuwa tu anamcomfort, anamwambia sijui nini nini juu ya madhe ameenda. So mi sikuelewa.
Si nimekuambia walikuwa wanaomboleza jamani.
Oh. Akakwambia jamaa alikuwa na mcomfort ndani ya choo, eh?
But sasa but after 3 days
Ehe.
nilikuwa sasa kujua hiyo mazishi nilienda kukopa pesa.
Ehe.
Ndio nimzike. So nilikuja huku side za Kitui.
Yeah.
Hakuwa anajua kama nakuja.
Au kuambia mkeo kwamba unaenda Kitui.
Sikumwambia nakuja, alikuwa anajua niko Machakos tunaendelea kutafuta pesa.
All right.
So kuingia kwa nyumba napata ni gospel tu inaimba.
Oh, gospel music.
Oh, ameweka nyimbo za Injili.
Oh.
Basi kuna mke ambaye mcha Mungu kweli.
So unajua
Ehe. Mkeo mcha Mungu au anakuambia usiku, eh?
hakuna.
Haya, endelea, ehe.
So mi nikasema juu ni kwangu hakuna haja ya kushinda na gonga gonga. Nikapita direct niangalia kama ako bedroom.
Yeah.
Ukaingia straight.
Imagine niliwapata hapo.
Ui, na gospel kwa background.
Gospel iko background.
Tufi yako.
Uliwapata kwa kitanda wakifanya nini? Walikuwa wanasoma Bible?
Walikuwa uchi.
Hawana nguo kabisa?
Hey.
Hawakuwa wamevaa nguo.
Okay, walikuwa uchi, walikuwa kwenye shughuli ama walikuwa uchi wakifanyaje?
Walikuwa kwenye shughuli.
Jamani.
So wewe ulipoingia ukawafumania.
Nikawafumania. So ile kushtuka hivi sijui ni nini inaendelea, jamaa akapita na mimi.
Akapita na wewe akiaje?
Akapita na mimi. Yaani alinipiga spear nikaanguka.
Oh, alikupiga ukaanguka na yeye akatoroka.
Na yeye akatoroka, na yeye huyo madam pia yeye akamfuata.
Wewe ukabaki kwamba uko chini hapo.
Nikabaki niko chini tu hapo.
Jamaa ambaye ni rafiki yako akatoroka na mkeo pia akatoroka.
Wakatoroka, walichukua shuka, walienda na maleso wenyewe.
Ilikuwa kama saa ngapi hivi?
Ilikuwa kitu saa 1 ya usiku.
Na huyu mke ulikuwa uko na watoto naye?
Nilikuwa na mtoto mmoja tu naye.
Na hiyo siku mtoto alikuwa yuko wapi?
Mtoto alikuwa nje akicheza.
Kwa hivyo ameacha mtoto nje anacheza, ameweka gospel full blast, alafu sakramenti inaliwa.
Huko kwa nyumba kuna gospel. Anasema Yesu tukumbuke.
Hey.
So as we speak right now bro, mwanzo pole sana bro.
We, pole sana.
As we speak right now, wewe na huyu mwanamke hali yenu iko vipi?
Alienda tu hivyo tukaachana juu hakuwa anataka tu reconcile.
Na wewe ulikuwa unataka mreconcile?
Ai, hapana, juu even I'm on med.
You're on medicines.
Kuna dawa nilipewa za kutuliza akili upate sifikiri.
Oh, the depression. I'm so sorry. My goodness. Ilifika hapo.
Niko hapo hadi saa hii.
Aki pole sana.
Pole sana bro.
What triggered this?
Like I'm thinking about my mama.
Oh, I'm so sorry, my dear.
Pole bro, pole bro, pole pole bro.
Pole, pole daddy.
Pole bro, pole bro.
Ya mwenye atanisaidia ndio ananiacha.
I'm so sorry.
Pole sana bro.
Did you come to a conclusion ukajua mama aliuliwa na nini hasa hospitali? Na with this rape case, the hospital didn't know that she was raped?
Hapana, wenye walikuwa na hao hawakuwa wanampeleka mahali, walikuwa wanataka tu akufe ndio wachukue mali yake.
Na sasa wamechukua mali yake.
Wameandika kila kitu, I was adopted, everything, hata sikuelewa.
I'm so sorry.
So sasa hivi tunavyozungumza wewe unaishi wapi bro?
Mimi niko Kitui, nilikuwa nimenunua huko.
Oh, ulikuwa umenunua shamba eh?
Ulikuwa umenunua shamba na mwanao, mtoto wako
Nilikuwa msichana walichukua.
ako na mamake.
Ako na mamake.
Na wewe sasa hivi uko na nani?
Mimi niko kivyangu, si I don't have anybody.
I'm so sorry.
We bro.
Thank you.
But what I will advise you is, are you along with the medicines, are you getting counseling?
Huwa naenda after every 2 weeks, naenda napewa counseling.
Yeah. Usiache counseling.
Alafu wananipea dawa juu lazima nitulie because kuna vitu mingi nafikiria, unapata nasikia kujitoa uhai. So
Ah, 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 ah.
Usijitoe wai bro.
Tusifike hapo tafadhali.
Usijitoe wai bro.
Tusifike hapo. Ile ya mama, it happened. Mama amepumzika. All you can do now is pray for her to rest in peace. Hii ya mwanamke, women come and go.
Kweli.
But they should not detect now your future au uone kwamba future yako imeshaisha.
Ukweli.
You have a bright future ahead of you. You're still young. You're 30.
Yes.
You're younger than us.
Labda bro, labda Mwenyezi Mungu anajua kwa nini huyu mwanamke ulimfumania.
Eh? Mm? Kweli.
Wajua?
Mm.
Labda Mungu alikuwa na mpango wake kwa nini alikusaidia umfumanie, angalau ujue ulikuwa unaishi na mtu aina gani.
Kabisa. Unaishi na adui.
Ukweli.
Take your time, kunywa dawa bro, relax your mind.
Mm.
At least kama kuna rafiki ambao, kama kuna uko na close friend ambao unaweza ongea naye pia, sometimes una spend time na rafiki zako, mnaongea, mnabadilishana mawazo.
Mhm. Mm.
With the time you will be okay, you will heal. Na Mungu atakupa mwanamke mwingine ambayo is your real rib.
Kabisa. Atakupatia wife.
Huyu hakuwa wako ndugu yangu.
Mm.
Huyu alikuwa mpita njia.
Ukweli.
Kwa hivyo don't entertain those suicidal thoughts hata kidogo. Umesema umenunua shamba Kitui.
Nilikuwa nimenunua.
Focus on building your land, focus on building your home, and God will bring you the right person at the right time. I know you're feeling like you have a gap, shimo ambalo kuna mwanya, pengo limebaki, but God will fill it for you with time.
Kuna mwanya imebaki mahali sasa hivi.
Thank you, thank you.
Sawa?
Keep on talking to your friends. Wasikia bro, wakati una feel kwamba you are lonely, kama kuna rafiki yako wa karibu na ambaye mnaweza ongea naye, mpigie simu, mnaongea at least, so that pia hiyo loneliness kwenye akili yako inaweza toka, eh?
Ukweli.
But idea ya kujitoa, you have a very big, I mean, you have a very bright future ahead of you bro.
Yes. Mm. And you are still young.
Yeah, uko na miaka kadhaa mbele zako za kuishi ndugu yangu.
Kabisa.
Kweli.
Sawa.
Sawa bro.
Sawa, nimesikiza.
Tunakutakia kila laheri. Mwanzo anza kwa kujipenda and accept your situation.
Ukweli.
And we hope to hear from you in a month's time. You tell us unaendelea aje, give us feedback. Are you feeling better? Has your health improved, especially your mental health?
Yeah.
And of course, we are here in case of anything, okay?
Sawa bro.
Thank you.
Na kuna watu wanakupenda huko nje.
We wish you all the best.
Give people room to love you.
Ukweli.
Yeah.
Sawa bro.
Haya, thank you a lot.
All the best bro.
Karibu.